Njoo jamani, mpiga picha yetu wa Central huyu hapa. Wakati wimbo wa Jaivah unafika pale, tunafanyaje?
Hapa wenyewe vipi? Hapo kwenyewe tega.
Eh?
Hapo mwenyewe shega.
Alafu tunafanyaje?
Hautaka mwenyewe.
Wali sikautenga mwenyewe, wauni wanabeba.
Wauni wanabeba huyo, Ali anaondoka zake na bakuli. Ana muda. Jamani, chakula kitamu sana.
Cameraman.
Somo yangu mpya Isha, chakula kitamu.
Mashallah. Thank you.
Yule honey sweet ulivyokuwa unasema vyote viko hapa.
Yeah. Kabisa.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja akasemaje leo? Naona dina la leo ni dina la asali. Yaani bado tunaendelea kuishabikia Tabora. Jamani.
Tabora kuna nini?
Tukimaliza hapo tunaenda kuimalizia asali bwana.
Tunamalizia na asali bana, Tabora bana. Au basi Isha, sisi tutashindwa kula.
Ah, kweli Tabora kuna asali nyingi.
Ndugu yangu, I mean, Jaivah, tumeona mara nyingi wadada wengi wamekuwa na nakuuliza hii swali mbele dadako Isha. Lakini najua na yeye anajua.
Inawezekana mimi sio dada. Mimi ni mama eh.
Haya sawa, mamako. Mabinti wengi wamekuwa wana admire sana sauti yako, wanapenda sana.
Yeah.
Natamani kujua kwa Nigeria pia. Fika pale hayo. Yeah. Yeah. Ilikuwaje ndugu yangu? Na hao ni kama bongo, wadada wa bongo au
Kabisa kabisa, kwa sababu wao sasa wanapata kiwewe zaidi, kwa sababu kwa
Bwana.
Sababu kutoka bongo ina.
mara ya kwanza wanaona kwanza huyu ni international artist kwa wao, kwa sababu ametoka nje, lakini cha pili anaunguruma unguruma, cha tatu ana hit au ngoma ambayo sisi tunaipenda.
We, oyo.
Kwa hiyo sitaki kuelezea sana nyumba isije kawaka moto.
Hi Jaivah, what's up Jaivah? Can I tell you what's up Jaivah? Nyumbani kusije kukawa kuingilike.
Lakini tunaongelea sanaa na kiukweli kabisa the love was crazy.
Yeah. You got a nice voice, yeah.
Yes.
Na yake ambayo hivyo anajisikia na anamfikiriaje
Swali la ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji. Swali lako la msingi ndugu mtangazaji. Twende kazi.
Ndugu mtangazaji mpya hapa kupitia Central ya Clouds TV.
Anamuuliza swali.
Ajira ya mtu ishachukuliwa. Huyo alipata zake likizo, basi akirudi anakuja kuchukua virago vyake. Nataka kujua yani yeye huwa anajisikiaje wanawake wakiwa wana feel hivyo kwake, lakini pia swali la pili atajibu wote kwa pamoja, wifi yetu. Maana inawezekana unaweza usimtaje hapa, lakini huko aliko akajishika bega, japo atakuwa kama saba anajishika kifua, lakini nataka kujua vile ambavyo ugomvi unavyokuwa.
Cha kwanza mimi huwa najisikia vizuri sana. Unajua mimi mwanaume anajua rijali, kwa hiyo nikisikia mwanamke anafurahia nikizungumza nafurahi pia.
Ndio. Lakini watu wengi wanataka wasanii ajui nyuma ya pazia. Swali la pili, tuende kwa wifi yetu.
Sahihi, lakini nyumbani pia unajua mwanamke ameumbwa ambaye anakupenda though. Ameumbwa na wivu, ameumbwa na nini. Yes, anajua kwamba bwana huyu mtu kazi yake ni 1 2 3, lakini sometimes vikombe vinagongana. Sababu anahisi kama labda mimi naweza nikajisahau, lakini kumbe mimi ni mwaminifu kuliko mtu yoyote.
Ukavuta hadi breki popote. Safari kaishi hapo.
Kaka
Ungesubiri kwa nini maji?
Na swali lingine linakuja kwake yeye Timbulo ambaye hatujamuona kwa muda mrefu.
umepaliwa.
Ana je, ni wifi ndo alikuwa anasababisha yeye asiweze kuja kutupa burudani upande huu ama ni yeye tu na vitu vingine?
Hapana, binafsi ni mipango yangu tu.
Naomba ninywe maji na mimi nipaliwe.
Utajuta leo.
Binafsi ni mimi mwenyewe na mipango yangu mingine, sio familia. Mimi, mke wangu, watoto wangu na the whole family wana appreciate kile ninachokifanya. Kama alivyosema Jaivah, wanawake wanatupenda, hasa yule anayekupenda lazima atakuwa na wivu na wewe. Sometimes kuna vitu anakuwa anajikaza navyo, unajua kabisa. Japokuwa pia hii ndo mwanzo wanasema tulivyokuwa tunasoma shule, kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Penzi Kitovu cha Uzembe.
Ngoswe.
Sasa wakati mwingine ile ndio mwanzo wa uzembe pia.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi siwezi kufurahia kuendelea kuona labda mtu ambaye nampenda anahuzunika kila siku kwa sababu yangu.
Yeah.
Inawezekana ikawa ni sababu pia labda ukiendekeza unasema mapenzi unaweza ukaharibu kazi, lakini so far mimi niko na familia ambayo ya mke mwelewa, na toka nimekuwa naye nadhani Isha mwanzo aliniuliza swali ambalo kila mtu huwa nikikutana naye ananiuliza, vipi mke wako bado uko naye? Sijuagi wanamaanisha nini, au pia ile no, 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 no.
Yaani wanamaanisha kwamba vijana wengi huwa hawadumu kwenye ndoa zao.
Yes, ile sasa ile inanipa picha kwamba walikuwa wana muda ambao wameniwekea, ambao walikuwa wanajua tu kwamba unajua kazi ya vina
Yeah, kwa muda vina muda.
Bila muda basi.
muda.
Lakini pia swali lingine tukija kwenye muziki, Haujamaliza kujibu kumbe?
Kwa hiyo Ah, no, ni fresh tu.
Yaani hapa ni back to back, utajuta. Ya swali lingine kuja kwenye muziki, ambacho alimaanisha Ziza kwa the way ambavyo alikuwa anamuona, alikuwa anamaanisha muziki ambao ulikuwa unafanya ulikuwa unatupendeza kwa kipindi hicho.
Yes.
Na bado watu wa Tanzania tunaupenda na sasa umerudi. Je, unadhani kupitia hichi ambacho unahisi kinafanyika kupitia kina Jaivah, yaani wewe kama umejiandaaje kuja kutupa burudani? Maana kututoa kwenye mapiano kurudisha kwenye hiyo kitu kingine ni kazi ngumu sana. Maswali yangu atakuwa yameishia hapo ndugu
Ah, muziki.
Na ukimaliza maswali kuyajibu hayo, tutakuwa tumemaliza kuongea na itakuwa ni muda wa baada ya kuongea kazi na dawa, mtasimama hapa kuperform.
mtangazaji. Yaani baada ya kula lazima ufanye kazi ili bosi lifurahi.
Kumbe tunalipia.
Na mimi mwenyewe sikujua, I say.
Timbulo twende.
I say, well, sasa hivi unapoingia kwenye game ambayo imebadilika, sio kwamba lazima uje na nani, na unajua muziki sio Biblia wala sio msahafu kwamba lazima nije vile vile ninavyotaka mimi ndo nibaki hivyo hivyo. No, no, no. Tunataka kufanya muziki ambao kama hivi wimbo ambao nimeleta mimi, nimejaribu kuleta watu kuwakumbusha watu au kuwarudisha watu wangu kwamba Timbulo amerudi.
Okay.
Kulikoni leo baada ya kimya chote hiki watu Timbulo wanayemjua leo tu kurupu, huyo mtoto huyo ndo Timbulo. Hawasingenielewa.
Yeah, exactly.
Lakini Jaivah it suit him kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anafanya hivyo. Kwa ndio maana cha kwanza tumeanza vile pale tulipoishia.
Yes.
Oh yes.
Then unaweza kufanya kila aina ya muziki as long as nataka kufanya muziki.
Mwendelezo.
Yeah.
Na of course nina nyimbo nyingi ambazo nimefanya tofauti tofauti.
Yeah.
Ila natamani sana pia kukidhi kwa sababu kelele nyingi watu wangu wale na watu wenye kupenda Bongo Flava kila siku, bwana toa nyimbo, toa nyimbo. Kwa hiyo ndo zile unawaletea and then baada hapo sasa unafuata tena soko linavyotaka.
Yeah, exactly.
Soko linataka turuke, turuke jamani.
The good thing ni kwamba mameneja wamezingatia, wamekula, hicho ndio kikubwa.
Najua tunaenda kwenye kabisa. Najua tunaenda kwenye burudani, time yetu nayo sio rafiki. Kwa dakika moja, sekunde nusu sekunde. Jaivah, chakula gani ambacho unakipenda zaidi, unakipendelea? Alafu tutakuja kwa Timbulo, alafu Ziza atamalizia hapa. Wali ndondo.
Wali maharage. Utaniua.
Ila wali maharage jamani, na hasa
Hatari.
La nazi.
asubuhi kakiporo unakipenda tangawizi hiyo.
Timbulo?
Unasahau kabisa kila kitu.
Mi bwana nimeula sana wali maharagwe, kwa hiyo siupendi, ila napenda wali. Sasa sisi kwetu mboga ambayo ilikuwa ya thamani sana ni yale maziwa mtindi. Yaani sisi kwetu mgeni anakuja anaandaliwa wali na mtindi. Yaani bonge la respect, afu ule mtindi unawekwa juu ya ubwabwa hivi ndo nakula. Kwa hiyo mimi kile ndo chakula changu pendwa, naweza kula kila siku.
Okay.
Kuliko ni maharagwe. Sasa ilikuwa maharagwe ndo chakula chetu kwa sababu mamangu alikuwa analima.
Okay.
Kwa hiyo tunakula maharagwe kila siku. Ili siku ibadilike mboga, inabidi yaletwe yale maziwa ndo inakuwa sikio nino.
Ni noma zaidi.
Nice. Kwa Ziza tunajua wewe ni ndizi. Una chakula kingine unachokipenda zaidi?
Ah, wewe unanipangia cha kupost.
Sasa Wahaya utatenganishaje Wahaya na ndizi?
Kama bando umenunuliwa umepangiwa cha
Wewe unanipangia cha kupost rafiki yangu.
Haya, tupe mwongozo. Tunafanyaje? Tunakilipia chakula?
Sasa ndugu zangu, kwa heshima ya wadada wengi ambao wamesema you know what, we love Jaivah.
Ule muda ndo huo.
Na kwa heshima ambao wamesema kweli Timbulo atawezaje, na kwa heshima ya chakula kitamu kutoka kwa dada yetu Isha, tunaomba mfurahie chakula, msije mkaenda kuperform hapo mkapaliwa mkasema tulikuwa tumeshiba sana.
Hapana.
Asanteni sana kwa kuja Central, tumefurahi sana, lakini Isha tunakushukuru sana wewe na timu yako, mmetisha sana, chakula kitamu.
maji hapo. Pia anytime, anytime.
Somo ni naye jamani, somo ni naye na natamba naye.
Oh yes.
Yaani nasubiria tu.
Mtoto wa mama mkwe wewe jichanganye chewe chewe. Sawa.
Wanakaribishwa sana muda wowote.
Timbulo, asante kwa kuja.
Asante sana.
Nitawezaje watu wanapataje platforms zinapatikana wapi?
Siku hizi naeleweka, wakitutazama tu hivyo wanajua tu wanazipataje.
Wanajua wanazipataje.
Actually Timbulo yuko kwenye mitandao yote ya kijamii, jina ni hilo hilo Timbulo.
Oh yes.
And then hiyo Timbulo popote ukisearch wewe ambapo unajuaga unapata mziki pia upo, ikiwa sijui kwenye ma Boomplay, ma Apple
Utaikuta.
Ma Spotify
Max, ma nini yote kote, ma YouTube na nini unaweza kutupata.
Spotify, yeah.
Lakini pia usipate tabu wewe ambaye una bando, Clouds TV ipo kwa ajili yako bana, au vipi?
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
kadhalika Jaiva.
Hawajakupa jina la nani la Kinigeria huko?
Wamenipatia naita Balogun.
Naitwa na Balogun.
Manake?
Yeah.
Balogun manake warrior.
Hivi wewe na David tutarajie chochote au ilikuwa ni salamu na picha?
Mnapaswa kutarajia chochote. Mwenyezi Mungu anapopanga akishindikani kitu.
Wow. Kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa.
Naomba tuseme inshallah, inshallah.
Inshallah,
Ciao.
Insha Allah, insha Allah.
inshallah.
Jaiva, Jaiva.
Kiarabu ni kingi. Sawa, before hatujamaliza, Ali, una chochote?
Mimi chochote Jaivah atatufungia kwa dua insha Allah.
Na ndio nilichokuwa nataka kusema kwamba tutamaliza dua. Asante kwamba umechukua muda wako kuungana na Sisi tunashukuru sana Joram Nyaumba, asante timu nzima ambao mko TXJB, lakini nasikitika kusema kwamba hamtokula leo, lakini asante kwa mtazamaji, umekula kwa macho, sisi tuendelea kula. Ukitamani ku feel tulichokuwa tunakifeel sisi kwenye hiki chakula kwa Isha Mashauzi pale unakaribishwa.
Oh yes.
Sasa kwa sababu tangu mwanzo Jaivah Kiarabu ni kingi sana, lakini Isha akamtetea kwamba dua inasomwa kwa lugha yoyote na inapokelewa na Mwenyezi Mungu.
Tumkaribishe.
Karibu sana Jaivah.
Hata kwa Kiingereza, kwa nini, yoyote ile.
Vyovyote.
Ila tu asiongee Kinigeria watatuchanganya.
Oyana,
Anajua ki South Africa, anajua Kizulu, anajua kuongea Kizulu.
I won't talk that way now.
Yoga toko.
I'm already back home now.
Leo.
Asante.
Okay.
Oyana.
Sawa, hata Kizulu changanya changanya vyote. Twende.
Okay, Unkulunkulu. Yeah.
Baba.
Msicheke sasa, msicheke jamani.
Ngotsi, Sekelela, Tina,
Amin. Amin.
Amen.
Mina, Itina na Makenge.
Amin.
Amen.
Bwana Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku hii, lakini tunakushukuru kwa muda huu, lakini pia kwa chakula ambacho tumeweza kukipata kutoka kwa dada yetu.
Amin. Amin. Amin.
Amen.
Tumeweza kushiba, lakini tunaomba kwa chakula hiki tuweze kupata nguvu ya kuweza kukutumikia vyema.
Amin.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
Thank you so much Jaivah.
Ah, super.
Jamani wadada, sio ile sauti mnayoipenda tu.
Yeah.
Jaivah ni prayer warriors.
Yeah.
Ai.